Uwape uwezo na uwape ushujaa ambao unatokana na wewe. Familia ya Njue, familia ya Kariuki, wafariji, waletee wasamaria wema, waletee nguvu ambayo inatokana na wewe. Nimepatana na mama wa Kariuki, amezindiwa Mungu na huzuni. Mimi nakuomba umfariji, fariji mzee, na tusaidie tuweze kushirikana. Mungu Baba, wacha hii kifo ya hawa isisahaulike hata wakati wa uchaguzi wa 2027. Wacha kila siku tunakumbuka. Wacha Mungu tukue na hata holiday ya hawa vijana katika hapa Ishiara, kwa sababu Mungu utatupea nguvu. Tunaomba hayo yote kwa jina lake Yesu Kristo. Semeni amen. Semeni amen.
Hello. Murega. It was very unfortunate. Matenda na Munene unfortunately on the maragwire marabo maragwire hapa. Wote pamoja waliishia hapa wote wakiwa wawili. So nimetwa the Ishiara Brothers na kwina undu tureciritie na ndweciara barabara ĩno kuma bare St. Peters nginya baria ikorwa ciigire sawa na tutiki differentiate the two. These guys ere demonstration ya mbere tukina marusi tugakanda tukiothe tukinetikira hii kitu ito Matenda Munene Road. Yes. Tafadhali. Thank you sana bye.
Mimi nitatengeneza kibao pale, itatengenezwa na itengenezwe pale. Hii barabara, eh? Hii barabara, kwa sababu najua mnanifanyia promotion, mnanipromote, mnaniangusha pale juu. Wangapi watanishikilia pale? Hii barabara nitaweka lami, nitaweka lami. Muthende asitoke police station, nimeambiwa kwa hapo, akae hapo. Jamani, jamani.
Mami watwirire tuthandure mbembe tutheke kithere na gutina manje kuneta kunywa ucoro na tugipiki anakorwo kothiite tutambire manje anakorwo kothiite tutambire manje mami. Mami tutambire manje tigakuga kothiite tutambire manje tigakuga wina haraka tutambire manje tigagutaba mbembe.
We nyuma ya mwezi. Mondai nyuma yake. We nyuma ya mwezi. Hata wewe nyuma ya mwezi.
Mami watwirire tuthandure mbembe tutheke kithere na gutina manje kuneta kunywa ucoro na tugipiki anakorwo kothiite tutambire manje anakorwo kothiite tutambire manje mami. Mami tutambire manje tigakuga kothiite tutambire manje tigakuga wina haraka tutambire manje tigagutaba mbembe ntheri tutambire manje mami. Mami watwiraga aguo nĩ kĩgũta tũmei tũmũingate tũgĩe na freedom kuma babathie wana tũgĩnjie kwĩ mbere ona tũtiĩthambaga nĩ gũtura manje anakorwo kothiĩte tũtambĩre manje anakorwo kothiĩte tũtambĩre manje mami. Mami tutambire manje anakorwo kothiĩte tutambire.
Every leader must know. Power comes and goes. Adui wa Gen Z. Mami oteria tuthandure mbembe tuthereke kithere na gutina Kasongo one time. One time. Ataenda one day. Kumuleta kunywa osoro na toothpick anakorwa kothiĩte tũtathire manje anakorwa kothiĩte tũtathire manje mami. Mami tutavire manje tigakuga kothiĩte tutavire manje tigakuga wĩna haraka tutavire manje tigagũtaba mbembe theri tutavire manje mami. Mami watwĩraga aguo nĩ kĩgũta tondũ itũ mwendete tũgĩe na freedom kumaragathiĩ ona tũgĩnjire kwĩ mbere ona tũtiethamaga nĩ gũtura manje onakorwo kothiĩte tũtabĩre manje onakorwo kothiĩte tũtabĩre manje mami. Mami tũtabĩre manje anakorwo kothiĩte tũtabĩre manje tigakuga wĩna haraka tũtabĩre manje.
Nani? Twende.
Hapo hapo.
Oza. We. We, we. We, mtulie, mtulie. Oza, we. We. Nyamaza. We. We.
Hakuna mahali tunaenda ofisa. Hakuna mahali tunaenda. Hapana. Hatusongi. Hatusongi.
Ongea na mheshimiwa, sisi hatuna.
Ongea na mheshimiwa. Gari ya sound, gari ya sound. Gari ya sound ikuje. Gari ya sound, gari ya sound.
You want to address people? You want to address people?
We want to address the officer in charge. Talk to you. Where is the OCS? We cannot address the OCS at the No, we have come to talk to you. We want to address the OCS. Ofisa hata unjui. Ofisa unjui ile uchungu tuko nayo. Gari ya sound.
We want to address the OCS. We cannot do it for barabara.
The OCS.
Yes, the officer in charge. The officer in charge. Where is the OCS? No. OCS ako wapi?
Hakuna vita. Hatuna vita sisi.
Wapi OCS?
Hatuna vita sisi.
Ofisa usituambie turudi nyuma.
Sisi tumefika hapa. Sisi watu wa bunduki.
Kuna mambo tunataka kusema, hatuna vita. Unatuambia turudi wapi? Hatuna vita.
Sisi hatuna vita. Muone mko na nini? Hatuna vita.
Kuna mtu unaona akiwa na rungu kama wewe.
Kuna rungu hapa. Kuna mtu ako na rungu hapa? Hakuna mtu ako na rungu.
Mnanikosea sana watu wa sound, eh? Ingiza ndani kabisa. Haya, mnanisikia? Wanaishiara, mnanisikia? Ishiara eh? Ishiara. Mimi niko hapa.
Mimi naitwa Gitonga Mukunji. Mimi ni mbunge wa Manyatta huku Embu. Sawa sawa. Mimi nataka kuongea na mtu anaitwa OCS wa station ya Ishiara.
Nini asile nini?
Yes. You are the OCS.
Yes, that means it's a person who is senior rank at that particular time.
So
So if I'm giving you, you go by there and then you address me.
I address you from outside.
Ishiara oye! Ishiara oye! Ishiara fire! Ishiara peace! Haya, order, order. Bwana OCS, sisi tuko hapa kukuongelesha, hatuwezi kuongelesha kwa barabara.
Oh, order, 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 guys. I want to talk to the person in charge of this station. Please. Wacha tuheshimiane. Mimi ni mbunge wa Manyatta, I have all the right to come to the station. So I want to address the person in charge of this station. Period. Because, just a minute. Order, order guys, order. Mimi nataka kuongea na ule mtu ako in charge of this station. That's it. Hakuna story ingine. Hatuna vita, hatuna vurugu, hatujaumia mtu, hata kuna mtu ameshika weapon yoyote? Hebu inueni mikono yenu. Hebu tupige magoti sote. Umiza. Sasa mnaweza umiza mtu yoyote mwenye ako hapa. Lakini hakuna vile mnaweza tuambia we cannot access the police station and talk to the right person. I know the powers that you have. Lakini I want to talk to the person in charge in this station.
Hamtaki mumo?
Check, check, check. Thank you. Sasa watu wa Ishiara oye. Ishiara wacha nione mikono juu, mikono juu. Haya, mimi nataka kujua hivi. OCS wa hii station anaitwa nani? Mr. Who? Mr. Ngunyi. Mr. Ngui. Oh, Mr. Ngune. Is Mr. Ngune available? And if he is not available, who is going to be in charge or represent him? Oh, Deputy OCS.
The deputy OCS?
Atoke chap chap.
When? On 7. So, who else are we comfortable addressing? Yes. Because we have to address people. We don't want to... Mimi nataka kupiga ripoti. Sawa sawa. I want to make an official report. And at the rank of member of parliament, I cannot give my report to anybody. Mimi ni mbunge ambaye amechaguliwa na watu. I want to give an official report. Yes. Sergeant Major. Nimeambiwa the third in rank is Sergeant Major. Where is the leadership of this station? Because hapa hatutoki. Unajua hakuna haja ya kusema uongo. Mimi naweza kaa hapa mpaka kesho. Yes.
Ukuje hapa, kwani unauliza nani? Kaa hapa. Acha Mumo tu address. Acha Mumo tu address tuone. Acha Mumo tu address. Tuone. Tuone ya address. Mumo kuja tu address. No, Mumo.
What I'm going to do?
Mumo tu address.
Okay, order.
Haki yetu hiyo.
Order, Ishiara wewe.
No.
I want the officers that are here to introduce themselves with their ranks.
Mumo. Yes.
Is that okay?
Yes.
Na ninaanza na Mama Sarah Koki ambaye naona hapa.
Hiyo sasa hiyo. Wasimame hapo. Wasimame. Wasimame. Wanakataa nini?
Kwani huku kunaendanga aje hii Kenya?
Hello. I'm Sarah Koki, the county commander Embu, and I'm listening.
The county commander of police is here. See, that is comfortable enough. I let her introduce the rest of the police.
Tukalende kwa kila
Give them by the rank. Give them by the rank.
Eh.
You see, let me say this, eh? There is no way you are serving the public and you want to be incognito. It's not acceptable. You are very close to me, Bwana Hassan Molu. You are very close to me. You are a police officer, proud police officer with ranks. You cannot tell me you don't want to face these people and tell them who you are. Yes.
Sikiza. Sikizeni, eh? Tukipiga kelele hatutasaidiana please, eh? We are there, we are here for you, eh? We are at your service. Sasa? Yes, tuelewane. My name is Hassan Godana Molu, Senior Superintendent of Police. Alaikum salam wa rahmatullah. So what there is? This country. You know, like to know where I belong to. I am the sub-county police commander, Embu East. So what there is now? No, what there is now? Yeah, now the others are junior officers. If you want to address, you just continue.
No, Molu, you have introduced yourself.
What there is?
Haya. I also want to know Mwaura. I have known Hassan and I have known Sarah. Where is Mwaura? Gitau.
Haya, order. Ishiara oye! Ishiara oye! Tunaenda mzuri ama hatuendi? Tunasonga mzuri? Haya, swali ni moja. Swali ni mo? Swali ni mo? Tuko na Madam Sara from Embu County. Tuko na Molu kutoka Embu County, Embu East. Tuko na Mwaura kutoka Siakago. Wapi watu ya wapi wenyeji? Wapi wenyeji? Wenyeji wako wapi? Kama wanaona kama tuko na shida, tuketini chini tuambiwe tukiwa chini. Please. Wacha waketi. Tuketi zote. Kama mahali huko keti tafadhali. Keti. Keti mahali huko keti. Keti ukiwa hapo huko. Wacha mimi nisimame peke yangu. Na hapa hatutoki bila answers. Mimi sitoki. Hata mimi sitoki. So mimi nataka kujua wapi wenyeji. Wenyeji wa Ishiara wako wapi? Wapi Ishiara? Kwa sababu kama Siakago imeletwa hapa, Runyenjes imeletwa hapa, wapi wenyeji? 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 Hatutoki hapa kama hakuna wenyeji. Yes. We need to see the people in charge of this police station. It is supposed to serve the people of this area. So where are they? Wapi wako wapi? Where are they? Wapi wako wapi? Wako wapi? Where are they? Eh? Oh, even the county commissioner is here. Where is he? Haya. Sisi tunatoka hapa tukipata watu ya area. Kwa sababu it's unfortunate we have police from other regions. The police of Ishiara are not here. Where are they? Where are they? Where are they? Where are they? And we come in peace. We come in peace. We are not violent. We are not provocative. We are very cordial. We are respectful. We know our rights. And we need to see the police in charge of this station. We need to see the police in charge of this station. Yeah? Muketi, muketi. Wewe kama hujaketi unanikosea. Kama hujaketi unanikosea. Tunaketi hapa. Na hata mikate naweza itisha tukunywe hapa na soda. Mimi si mchezo. Ala. Hapa hatutoki kama hatujaongea na mtu ya area. Yes. The police who are supposed to protect us from this station, where are they? Kwani wamehama? Kama wamekuwa transferred pia, the county commissioner or the county commandant can explain to us. If they have been transferred, we need to know. And when the order came. But if they are not here, they are absconding duty, where are they? That's a question. That's a question, simple and clear. That's a question, simple and clear. The county commissioner, hiyo gate isitokwe, mfunge hiyo gate. Hakuna mtu anatoka hapa. Yes.
Is the police in charge of this station? Or we assume this station is not there? Ama to assume hii station haina polisi.
Tuingie.
Tuketi tafadhali. We wale wako hapo kwa gate, ketini hapo kwa gate. Hapo kwa gate hapo. Hata wale wako huko juu, ketini huko juu. Huko kwa car wash. Kaeni huko. Hapa hatutoki kama hatujaongea na police in charge of this station of Ishiara. The ones that were in charge of yesterday's security matters. The ones that came and shot our sons, our Ishiara brothers. I want to see them. Yes. If there is any transfer that has happened, we need to know. We need to know. Ama ni aje watu yangu? Ishiara eh? Ishiara. If there is anybody who has been transferred between yesterday and today, wadosi wako hapa, watuambie saa hii. Yes. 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 We are come in peace. Hapa sisi tumekuja na amani, lakini we want to know because it has been a trend in this country. Imekuwa trend katika hii nchi yetu. Polisi wanaua mtu, wanapelekwa kwingine, tunaachwa tukizika watu yetu. I want to know, where is the police? Where is the police in charge of this station? How can there not be the police commandant of this station? The police, how can there not be? Na mtu asitoke mahali amekaa. Yes. Tunakaa hapa sote. Twekara watu othe. Ana vau njirani tukaume. Twire ni andu aya anene othe maya ba Embu a borithi. Nimenotice hata county commissioner ako hapa. Kwa hivyo maswali yote tunajibiwa hapa. Hata DCI ako hapa. We want answers. We want answers. Yes. Now we come in peace. We want answers. It is our blood that we are trying to fight for. Yes. Yes. Haya, where is the county commissioner? We come in peace. Kuna mtu amegonga mtu? Kuna mtu amechukua mawe chini? Hebu inueni mikono yenu juu. Kuna mtu ako na rungu? Kuna mtu ako na bunduki? Kuna mtu ako na kitu yoyote inaweza umiza mtu? Mumekuja na amani? Kina mama mpo? Kina mama wapo? Vijana mpo? Muko na amani? Muko in peace? Muko na maneno? Munataka maswali? Munataka majibu? Munataka mujibiwe? Wangapi wanataka wajibiwe? Wajibiwe. Tunataka majibu. What is this? Hii ni bullet. Ile wewe mheshimiwa, keti chini please. Wewe huwezi amka wakati watu wengine wamekaa chini. Mimi pekee ndio nimeruhusiwa nisimame. Si ndio? So
Hey, tuko. Yeah, this is one of the bullets. And I think it is the one which killed one of the sons. And therefore, we demand justice. We demand justice. We demand justice. So we are going to sleep here until the people who are concerned and the commander of this office comes.
Watuonyeshe. Watuambie.
Failure to that, wamama tuko. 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 Ni one term, si one term.
you know the easier way is to actually direct us. Tell the county commissioner come, tell us one or two things. Tumalize hii maneno. Yes. Mimi siwezi pigia ruku. Mimi napigia ruku kuuliza nini? Wamuthende yako hapa? Wamuthende yako hapa? Ati Muthende yako hapa? Alikuwa hapa? Ameenda. Ameogopa. Ameogopa watu yake. Akaenda. Eh? Okay. Sisi tunangoja tu, hatuna shida, tunangoja tu. Bwana Hassan, Tunangoja tu. Tunangoja mdosi wa hapa. Because nyote ni wageni. Although ni wadosi, yes, lakini wote ni wageni. Sasa hata hakuna mtu anaweza waambia what happened.
Ishiara tunalindwa na nani?
Sawa? Yes. Sasa hii police station basi tufunge basi. Sasa kwa nini haifanyi? How can there not be anybody who can answer a question? You know, the protocol of the police is well known. That when somebody demands answers, he cannot be answered by somebody from Embu. That is above your pay grade, Bwana Hassan. That is above the pay grade of Bwana Sarah, Madam Sarah. That is above the pay grade of the county commandant. We want to talk to the OCS in charge of this station. Yes.
Ule askari wa pale, ule ni wa huku. Ule ni wa huku ule. Ule ako na Ule na blue pale.
Ako wapi? Nani ako wapi? Huyo ndiye mdosi. Anaitwa nani? Enda kwanza. Wapi? Ako wapi?
Hiyo si haki hiyo. Hiyo si haki bro. Hatuisi ruhusa sasa. Tumekaa. Si haki. Hiyo si haki.
Tuketi, tuketi. Tuketi, tuketi. Wewe Ishiara mpo? Tuketi bado. Tuketi niwapee report. Haya, tuketi na mfunge hiyo barabara na kuketi. Na nitanunua mkate, tutakunywa mkate na soda leo. Hai. Kama kuna supplier wa mkate na soda akuwe anapigiwa simu. Ketini hapo. Ketini hapo. Tafadhali mtu asiamke. Nimeambiwa anakuja. Wacha akuje. We face him head on. Hata tutaenda na yeye kwa barabara. Tumuongeleshe. Haya, weka wimbo nani? Na wale watu walikuwa kwa maandamano jana, nipewe watu wawili wenye walikuwa wali experience. Keti tu, keti hapo.
Mami watwelire tuthandure mbembe tuthereke kithere na gutie na maji kuu nitakunywa ucuru na toothpick anakorwo twathiĩte tutambire maji anakorwo twathiĩte tutambire maji mami. Mami tutambire maji tiga kuga kwathiĩte tutambire maji tiga kuga wĩna haraka tutambire maji tiga gũtaba mbembe theri tutambire maji mami. Mami watwĩraga akuo nĩ kĩgũta tũthei tũthingate tũgĩe na freedom magũrũ wana tũgĩnjie gũtere ona tũtiĩ na bara nĩgũtura maji onakorwo kwathiĩte Tutambire manje anakorwo kwothiĩte, tutambire manje tiga kuga wĩna haraka, tutambire manje tiga gũtaba mbembe ntheri, tutambire manje mami.
Hapo eh? We jeshi mnanikosea. Tumesema hapa hatuna mbio, sawa sawa. So mtu hata ukiona mtu mwenye ameumia mketi tu. Mimi najua what I'm doing. Najua ile kitu nafaa. Nataka tu mketi. Kama umesimama unanikosea. Please. Na nataka mfunge mpaka huko kwa gate. Please. Na kama kuna supplier wa mikate na soda akuye anakuja. Please. Tunakulia hapa. Yeah. Wasiguze nani? Nani? Wanaguza nani? Huyu. Haguzwi na mtu. Hako protected. Wewe mketi, mketi tafadhali. Haya, unajua nimekuja hapo nikaambiwa anakuja. Kwani anakuja kutoka wapi? Wacha tuongeze kitu. Wacha tukae, hatuna mbio sana, wacha tukae. Wacha tukae. Lakini hapa hatutoki. Hapa hatutoki.
Ukweli tu. Tunataka ukweli. Kama ni Mumo atolewe naye tuongee. Kama ni Mumo atolewe tuongee. Kama ni Mumo atolewe tuongee. Kama ni Mumo atolewe tuongee na yeye vizuri.
Hakuna kutoka hapo.
Kama ni Mumo atolewe tuongee vizuri. Ataongea tu.
Kanyanga.
Mwambie muue.
Ua. Ua. Hapo.
Hakuna gari inatoka hapa. Sisi tupewe haki yetu, si ndio? Sote tuko huku, hata county commissioner ako huku. Which is a good thing. Tutalala wapi? Hapa.
Alikuja aje huyo Runyenjes? Huyo Runyenjes alikuja aje bila OCS huku? Alikuja aje? Wa Runyenjes amealikwa na nani? Amekuja aje kubia OCS huku? Huyo Runyenjes alitoka wapi? Kama OCS wetu ni wa Runyenjes ni sawa. Kama OCS wetu ni wa Runyenjes akuje basi. Ametoka wapi? Amekujia nini huku? Ah, tutegetekera.
Alikujia nini? Alikujia nini? Mbona amekuja, amekujia nini hapa?
Wachukue miti, wachukue bunduki. Hatutoki. Sasa tuko tayari sasa.
Haya, nasikia anakuja. We, kwani mnaondoka? Oh, kuna mwingine anakuja. Kujeni, kujeni, nasikia anakuja, na tunataka kumuona. Akuje, akuje akae hapa.
Anavaa suti.
Akuje.
Akuje basi.
Mketi chini, si ndio?
Waliua Machenda. Hiyo sio siri.
Na hii gari inasumbua sisi eh? Kama kwa nini naangalia upande yenye niko? Eh? Na nasikia kama kuna polisi. Wacha nikwambie county commander, naona kama unapanga watu yako ya tear gas. Don't dare, tafadhali. Tumekuja na amani. Keti, we, don't provoke them, have a seat. Nimesema the best way kung'ang'ana na hao watu ni kuketi hapa chini, ili kama unapigwa risasi upigwe ukiwa chini, kama unaguzwa na tear gas ikuguse ukiwa chini. Na hiyo tear gas nilionja kidogo siku ingine, hata inaisaidia nguvu za uzazi, inasaidia nguvu za kiume.
Hata jana nilionja
Whatever is being planned on that side I don't understand. Tafadhali, kama unapanga kuvuruga, sisi tutaingia ndani ya police station. Kama kuna maneno ya kuvuruga sisi, we are fearless. We cannot fear bullet and we cannot fear tear gas. We would. Yes, we would. Because we have come here because this should be our police station. Hii ni police station ya Ishiara. Ishiara ni sisi. Ishiara ni sisi. We are the Ishiaras. Kwa sababu hatutaki maneno. We, mkitaka vizuri mukae karibu na Molu. Kama ni tear gas mnarusha, tafadhali mjue tutaipa hivi.
Kama si hivyo,
Kama kuna polisi sio.
Oya, oya, vijana ye! Vijana! Vijana musilale. Vijana musilale. Bado mapambano, mapambano, mapambano. Bado mapambano. Vijana fire! Vijana peace! Vijana tuketi chini. Tukae chini, tukae chini, tukae chini. Tukae chini, tukae chini. Tukae chini. Tukae chini. Hapo nyuma tukae chini, tukae chini. Tukae chini.
Tukae chini. Hao watu wanataka provocation na sisi tumekuja in peace, si ndio? Tukae chini, lazima tupate majibu, si ndio? Tukae chini. Vijana peace. Vijana peace. Vijana fire. Haya. Niko njaa siwezi karanga, uwe hae shagala bagala, niko tayari kulipa gharama, sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala. Ufisadi, ubinafsi, ukabila, kuuza sura, wataki kuuza sera. Undugu ni kufana, sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu ya vijana oye! Vijana fire! Vijana power! Vijana timu! Vijana peace! Vijana peace!
Haya, tuketi. Haya, karibieni tafadhali, wenye wako mbele wakuje karibu, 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 karibu. Mkuje, unajua mimi mkiniacha peke yangu hapa nitahangaishwa. Nitapelekwa huko kahawa. Ketini hapa. Kaeni hapa karibu. We, jeshi yenye iko huko nyuma karibieni na muketi. Sawa sawa? Yes. Nitaongea mkiketi. Hata wale hiyo jeshi iko huko tafadhali tuketi. Hata kule kwa barabara mketi. Sawa sawa? Tuko hapa, si ndio? Mimi nataka kupea Hassan G. Molu. Si ndio? Atuambie hawa watu wako wapi? Hiyo ni number 1. Si ndio? Atuambie vijana wetu wako wapi? Si ndio? Na atuambie wamefikisha wapi, kwa sababu hapa lazima tupate haki ya vijana wetu. Sawa sawa? Ili tuweze kumpea ripoti zaidi. Si ndio? Na Hassan usidanganye ama utuenjoy. Haya.
Hello, Wanashiara. My name is Hassan Godana. I am address you on behalf of the county commander, Embu County. Please wait. Sikizeni, eh? Sikizeni, sikizeni please. Tuelewane. Please tuelewane, eh? Yale yaliyotendeka jana, tulikuwa na nini? Demonstration. It was a peaceful demonstration, but the goons take advantage. Wait. Sikiza, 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 sikiza kwanza, sikiza. Whatever has happened, we regret. Come on, sikiza. Sikizeni. It was unfortunate. Let me talk. Sikizeni. Sikiza.
Nataka amalize kuongea then nitawapea nafasi, sawa? Lakini asiprovoke jeshi. Ongee vizuri.
Tafadhalini, tafadhalini, sikizeni, eh? After the demonstration, it was unfortunately we lost two lives. It wasn't our wish. It was unfortunate and we regret in the terms, the strongest terms, we condemn. Please, please. Sikizeni. It wasn't our wish, please. It wasn't our wish. It has happened. And investigation to that effect. Investigation. We have so many government agencies which investigate what was that. There is IPOA, Human Rights, Internal Affairs Unit, CID, Homicide. All things is in place to investigate whatever has happened. It was not our wish and we regret it has happened, please. Please, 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 and we beg for you. Nobody wanted our brothers to leave us. But it has happened And investigation is in the process. So what we are requesting you, please, eh? All investigations is in place. So what we are asking now, we make sure that, and we are following to that effect, and we are here for that purpose. All the county commanders and we as commanders, we are here. All necessary action. And that is why the Mheshimiwa is also here, and that is the answer he wanted. So what we would like urge you the political, yes? Wait, OCS has got the representatives and the commanders, please. Eh? Get it right, we are the commanders. Yes, and we are answering you on behalf of the commanders, please. So what we are asking you, please, please give us time and space. Investigation is in the progress. Please. Investigation is in the process, and there is no stone unturned. Every investigation is done. To that effect, I'm asking the Mheshimiwa. It wasn't our wish, he has doing the right thing. Yes, investigation inaendelea. Kwa hivyo ile kitu tunawauliza, the way we behave haitatusaidia. Kupiga kelele haitatusaidia.
Kupiga risasi haitatusaidia.
But all investigation is in place, please. Kwa hivyo, kwa hiyo machache, please, nawaomba tu kwa amani na bila zote iko investigate kwa ile wale ambao watu wana investigate. Kwa iko kwa mkono wale watu ambao the arm of the government, the unit which investigates, they are in their hands. So everything is being done. Please, I'm asking you, you should disperse peaceably without making any noise or chaos, unless otherwise.
Warudishwe uhai.
Nawaomba.
Unajua hatujakuja hapa mchezo. Tumekuja hapa mchezo. Pia hatujakuja hapa kipindi. Hapa si mchezo ya town. Si ndio? Tuko na maneno tunataka kuambia. Tunasikizana, Bwana Molo. Hatujakuja hapa by just a mistake. We are here with a lot of pain. Na ukiniona hapa mimi saa hii leo nilikuwa nafaa kuwa bunge. Niko na motion na sukuma ya maneno ya SMEs na ilikuwa kwa order paper ya leo. Nikalenga hiyo maneno yote nikakuja. So mimi nimekuja hapa kwa sababu singetaka hii police station ichomwe ama tukue ni revenge mission. Nimekuja hapa kuleta uongozi. Na umeona hao watu wametulia ama hawajatulia? So ile heshima wamekupea hata wewe uwapee. Number one, they are not dispersing. Sawa sawa. Nataka tupate maneno. Na tupate maneno. Na nataka pia hata wale polisi mnajua wenye walikuwa involved watajwe na majina wapi? Hapa. The county commandant is here. Hayuko ama hayuko? Si tumemuona? Ni ukweli Molo ama ni uongo? Nimeambiwa DCI yako hapa. Na unajua hajakuja kujiintroduce. Si ndio? So wewe ndio umesema. Molo. Hata mimi sijui. You know, I know the police force how it is supposed to be, eh? The police force is not a hideous institution. That is why your name is put on this paper. The reason why I can read your name and you cannot read mine is because I need to know you. Are you getting? So this is not a joke. We are here because these people. Even from yesterday, hakuna mtu ameambiwa akuje apeane maswali. Si ndio? But nimekaa na wao the whole day. They know who did what. They know. Now let me say this. Kwa sababu wale watu wako kwa hii police station umesema wanashughulikiwa. That's why they are not here. Si ndio umesema? Mimi sitaki maneno mingi. Nataka nipee watu watatu nafasi. Sawa sawa? Waongee direct wa Molo na arudishe, a reply. Si ndio? Na nitaanza na huyu ambaye ni cousin yake aliuliwa. And tumwambie pole, si ndio? Na tafadhali mimi wacha niseme hapa mbele ya hawa watu. Sawa sawa Molo. Mimi nataka kusema hivi. After 2 weeks. After what? 2 weeks. Kama hakuna kitu imefanyika, kama hakuna polisi ameshikwa, kama hakuna kitu ingine imefanyika, we are coming back here.
We are coming back here. Sawa sawa. Vijana hoye. Leo hatutasumbua yeye kwa sababu yeye ni mgeni. Tumesikizana? Si yeye ametoka Embu na amesema ako hapa kwa sababu ya hizo investigations. Nitakupea nafasi. Ngoja bro, ngoja bro. Amesema wamekamatwa mahali wanaulizwa maswali. Siwezi sema no. Ngoja kidogo. Leo hatutauliza hiyo maswali wako wapi. Ile siku tutauliza maswali ni after 2 weeks. I'll be here. Hii sasa itakuja ishikane Embu, Manyatta, kila mahali. We will come here. Kila mahali. So, Bwana Molu, wewe ndo umekuwa spokesman wa hawa watu. Niguka. Nataka usikize hii watu, uandike maneno. Nataka hawa watu wakuambie kwa sababu is very important. Tuanze na huyu. Unasema
Tuongee Kiswahili ama Kiembu ama Kimbere? Kiswahili. Mr. Hassan, with all due respect, sisi tunawaheshimu kama raia na wakazi wa hapa Mbeere, Mbeere North, lakini hatuogopi. Toka jana mlipoua vijana, personally was there. Wakati mmeua hao vijana wawili, hospitali imepata dawa? Hiyo ni siasa. Hospitali kumeletwa ambulance ya level 4 hospital. As we speak, hii hospitali inafaa kuwa imefungwa kabisa, sababu hii ni kichaka hii, na hatutacheza na serikali vile mnataka kutuchezea. Mmeua cousin yangu out of nothing. Hadi mmefanya nini? Toka jana uchunguzi mmefanya ni gani? Ndio tunataka kujua ni gani. Kama ni rais ametumana vijana wauliwe, anitumanie pia niuliwe leo hii. Siogopi. Tutalia, tutalia mpaka lini? Wakazi wa Mbeere tutalia mpaka lini? Wamekuja hapa tumewasapoti wakati wa kampeni, wakituletea MP hapo wa Muthende. Leo aliyako wapi? Huyo kijana alikuwa tutam, ni kweli ama si kweli? Namwambia hii ndio njia. Mmemuulia nini? Mnataka Mbeere ikae kama Bondo na Mungu mmoja itabaki. Mimi ni chairman wa wafanyakazi Embu, lakini wacha niwaambie kuna makosa mnafanya. Mnatumia live bullet baada ya kupenda kupigana na Al-Shabaab, mnaua raia innocent youth, wale wenye future ya kesho. Si mtuue sisi wazee. Wakati mtu analalamika, hata hapa nikija hii station niseme hakuna viti, hiyo ni siasa. Tumefanya nini sasa? Tukikaa hapa, nataka unihakikishie Mr. Hassan, sikizeni, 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 nataka anijibu swali mbili tu. Tukikaa hapa mpaka asubuhi,
na ujibu hiyo maswali eh?
vijana wetu watafufuka? Tukikaa hapa mpaka asubuhi, leo hii ndio hospitali yetu, tutaacha siasa? Sababu ile siasa iko hapa na tunajua mlikuwa mmetumwa, na wacha niseme ukweli, ile siasa inaharibu hapa mbele ni mambo ya ukoo, na ni utoto na ujinga, na ni mmesaini pande moja. Why kill innocent children for nothing? We cannot politicize health. Hatuwezi ukafanya siasa na mambo ya huduma na afya ya wananchi na wakazi. Hiyo it is rasmi. Kama ni kutua, tuweni. But tunataka kujua hata kama ni rais ametumana ama inspector general. Leo niliona wa social media ati akisema nguzi. Vile umesema tu uwa nguzi kama civil servant wasaya nguzi. Nataka Hassan aniambie mimi ni civil servant was I a goon? Machenga alikuwa goon, Kariuki alikuwa goon. Hiyo ngoja, hiyo street mmewaulia. Sikizeni, hiyo street mmewaulia. Walikuwa wanaiba nini hapo kwa kichaka? Walikuwa wanaiba nini hapo kwa hiyo kichaka? Na ni silaha gani walikuwa nazo? Placards na bendera kama hii ndio mnasema ni silaha hii. Tafadhali muache serikali, na nataka kusema ukweli, serikali tuache kusoma ujinga. Imefika wakati Sisi lazima tusimamie for our own rights, hata with by blood by sweat, na hatutaogopa sababu ile mambo tunaona, hata sisi tuko na mandugu wako kwa polisi. Huyo kazi yangu umeua ndugu yake ni askari, mwingine ako kwa jeshi. Unafikiria hiyo maneno angenipatia bunduki sasa ningefanya nini? Ningefanya nini? Hata mimi I was a cadet na nikaacha hiyo kazi, ningefanya nini? Na umemuua akiwa anafanya hakuwa na hakupiga mtu, alipiga nani? Ni askari mgani hapa ambaye aliumia jana ati kwa maandamano amepigwa na mawe? Tuonyesheni ili mtuambie huyo anguzi ni nani? Nobody. Wewe wako wapi? Wako wapi? Wako hospitali gani?
Yaani tuende tukawaone.
Wako wapi? Hao waliumia ama hao askari tuliwaumiza katika maandamano, tunawataka hapa tuwaone.
Huyu ameumia. Hawaendi msituni.
Mheshimiwa, tunakuaminia na wacha nikwambie, hii jeshi imefurahia, lakini tunajua kila wakati inafanyangwa Sunday investigation, askari unasikia kwa mahali pengine.
Msituni.
Tunataka wale wameua vijana wetu, not within 2 days. Tumepeana only 7 days. 7 days, working days. Kama sio hatutakuwa tumepata ripoti, ako wapi? Ako kotini, tunajua vile tutafanya.
Mahali atapelekwa ndipo tutaenda.
Haya, mpigeni makofi tafadhali.
Mahali atapelekwa ndipo tutaenda huko.
Na pole sana chairman kwa kupoteza your cousin. Pole. Ni nani? Ni Patrick Kariuki ama ni Morris Joy? Morris. So ni vizuri pia nikwambie tumepoteza vijana wawili, Patrick Kariuki na Morris Joy. Na kuna mwingine ajulikani ametoka nimeambiwa ametoka Karengero. Ameaga pia.
Hizo ni kuku.
Kuna kijana, wacha niseme, kuna kijana anaitwa Dennis Munyaka alipigwa risasi ya mguu. Tunasikizana? Hii nawaambia mimi kwa sababu nilikuwa
Kasongo alisema hiyo. Mawazo ya Kasongo. Tuwe tunapigwa risasi miguu.
order guys, order. Haya. Kuna kijana mwingine.
Kemau alipigwa mkono.
Kuna kijana mwingine, unajua Molo ni wewe naongelesha. Sasa wewe wachana hii watu. Hakuna mtu hapa kuna maneno. Kuna Dennis Moshiri Ireri ambaye alipigwa risasi ya chest na saa hizi hako katika Chuka Hospital na risasi haijatolewa. Mimi nakusomea, and this is I hope there is somebody writing.
Ukweli.
Ngoja kidogo, ngoja.
Nasikia nini? Na ni kiwete.
Na nimeambiwa pia ni kiwete.
Ni kiwete. Ni kiwete.
Kiwete si gun wanamwolu. Kuna mtu anaitwa Boniface Ronje. Alipigwa risasi wapi? Wapi?
Makende.
Ya Makende.
Na Makende.
Alipigwa risasi ya Makende. Tunasikizana? Please, this is very important. This is very important. Kuna mwingine anaitwa Anthony Kimanthi.
Huyu.
Huyu nitampea nafasi.
Mkono.
Atatueleza alipigwa risasi kwani alikuwa amefanya nini. Anthony Kimanthi alipigwa risasi ya mkono. Sawa sawa, ndiye huyu hapa akiitisha haki ya matibabu. Kuna mtu mwingine, kuna mtu hapa nyuma nimeona akiandika ama ameenda. Haya, sisi tunafanya kazi. Unajua uzuri ya hii maneno ya kazi ya serikali, hatubembelezi. Sisi turudi hapa, tukirudi hapa mimi niongoze, they will kill all of us because hii ni kitu kidogo sana. Mimi nataka kukupasha. Haya, Amos Mutugi alipigwa risasi ya wapi? Ya wapi? Ya kifua, chest shot. Oh, ako area. Ako area. Kama ako area akuje hapa. Hata yeye naonyeshe risasi. Unajua risasi huwezi ficha bwana. Huwezi ficha risasi. You cannot hide a bullet. Yes.
Toa hiyo shati yako Amos.
Amos, kuja hapa karibu. Kuja hapa mbele.
Kuja hapa. Ile media waone. Angalia. Ngoja, polisi media ndio hii.
Kazi ya polisi.
Ndio hiyo. Ndio hiyo risasi. Unajua police must see this. It is the work of the police to protect its citizens. It is the work of the police to make sure people are protected.
Wanaua hawa.
Bwana Molu, umeona hiyo? Molu, achana na watu. Nataka uangalie hiyo. Hiyo ni risasi. Sijamaliza. Kuna mtu anaitwa Nu Ngendu.
Nu.
Nu Ngendu.
Nu Ngendu.
Ako area. Haya, amepigwa risasi ya mguu.
Kasongo aende.
Nasikia GSU analetwa. Wacha wakuje, mimi sina shida. Ngoja. Ishiara oye. Ishiara, kwani mnauoga? Kwani hata polisi si wa binadamu? Ishiara oye. Ishiara oye. Hata nisikie hata president mwenyewe anakuja, mimi siwezi toka hapa. No Ngendu, nikikosea jina mniambie. No Ngendu, si ndio? Alipigwa risasi ya wapi? Ya mguu. Umesikia wananiambia before nimalize. Hii report mimi nimetoa kwa hao watu, and it is supposed to be recorded by the media because, and this is very clear, these are bullets that we have bought with our taxpayers' money. It is us who have bought these bullets. But you have not bought these bullets to kill us. And I don't think there was anything that would have warranted. There is no need of telling me that hao watu mahali walipigiwa risasi, they were in any threat to the danger of anybody, because hata biashara zilikuwa mbali. So hiyo kitu ndio nilikuwa nataka ifanywe. Hii ngoja. Ishiara oye. Ishiara oye. Si mheshimiwa kwa hapa, si mbunge kujituma kwa hapa, si mnaniaminia, si mngoje kidogo. Haya, mimi nilikuwa napeana hiyo report kwa sababu nataka tusikie huyu, nijue kama huyu ni goon ako na risasi, si ndio? Na atuambie alikuwa wapi. Na unajua hii maandamano uzuri yake Hassan, niliona mimi mwenyewe before nikuje hapa, niliona police letter ambayo imekuwa received. We, nikikosea mniambie. Barua ambayo iko received hivi na hii police station. Na najua kuna ule mtu yes, huyu kijana nitampea, ni yeye alituelezea vizuri. There was a letter signed ikisema tunaandamana under Article 37 it is allowed. Na kwa sababu ni haki Mwolunge, kwa sababu wewe ufanye kazi hapa, ule polisi anafanya kazi hapa, angegojeka leo anahitaji healthcare, angepelekwa pale Ishiara. So hawa vijana wawili mmeua, vijana watatu mmeua, walikuwa wanapigania hata haki yenu, kwa sababu hata hapa iko, najua iko mahali hata unaweza umwa na nyoka. The nearest hospital ni hiyo. So please, I know you work for government, but you have an obligation as a citizen of Kenya to ensure that the people who are even fighting for you are safe, even defying orders kutoka kwa watu wengine. So nataka tusikie hao vijana wawili, alafu hiyo maswali yote ijibiwe, kwa sababu tumeeleza na tumesema hivi. Wacha nirudie, kwa sababu sitaki mchanganyiko. Mimi nimesema in 2 weeks time, na ihesabiwe in 2 weeks time, kwa sababu ningetaka pia tushughulikie hao vijana wetu, tuwasindikishe kwa amani, si ndio?
But we are going to come back here. Na nitachanganya Manyatta, Runyenjes, Mbeere North and Mbeere South. Hii station haiwezi tushinda. Haya, wapi huyu kijana? Unaitwa nani? Kuja hapa. Ongea na huyu. Hao watu wanakuelewa, wanataka uongee na huyu.
Okay, ile kitu nilikuwa nataka kuuliza mkubwa, hii kwani ni Nairobi? Hapa Evurore ni Nairobi? Watu ndio wanakufa Nairobi. Kwani hapa Kataoni kana shida? Ndio mnatumia live bullet. Umeelewa vile nimekuuliza? Ni watu wangapi wako hapa ama ni Nairobi hapa mnapiga risasi? Ha? Ile kitu naomba nikuulize mheshimiwa, sasa tukiandamana juu ya matibabu yetu, hata mimi niko na mtoto wangu, sasa hii hawezi saidika, hata nikipeleka sina SHA. Mimi bado sina SHA. Unaona, nang'ang'ana nang'ang'ana nang'ang'ana, ile kidogo nang'ang'ana, napata hata nikienda kwa hospitali niende nisaidia, hakuna kitu, hakuna kitu. Natuma na kwa daktari mwingine, natuma huko kwa Mbongo, naambiwa enda kwa mtu fulani, nashindwa what am I? Ni serikali ama ni sisi? Serikali. Wacha nimuulize tena, na kuuliza kwa maandamano mnafaa mtumie live bullet? Kwa maandamano mnafaa mtumie live bullet?
Wa mwisho. Wapi huyu kijana mwingine? Eva. Ako wapi? Mwenye ako kwa chest. Alafu nipee huyu nimalizie. Imeisha.
Kwanza muonyeshe chest kwanza. Muonyeshe kifua, muonyeshe kifua. Muonyeshe chest hapo. Muonyeshe. Na ingekuwa ingefanya nini? Hata yako na kifua. Ni risasi hiyo. Ati pole.
Nauliza, sisi tulikuwa tunafanya peaceful demonstration. Sasa shida ilikujia wapi kutumia live bullet? Sasa ukiangalia hii, mi hadi sikuwa na shughuli na maandamano. Mi nilikuwa tu shughuli zangu. Mi nilikuwa napita tu kwa barabara, nikasikia tu wa kuangalia damu. Sasa unaona?
Haya, watu wa Evurore oye! Watu wa Evurore ya! Si bado mimi ni yule Ngoru, ule Ngoru wa kitambo mwenye ananga kakitu, lakini mwenye alisimama na nyinyi ile siku nikasema nitaandika barua ndio tujue kwa nini level 4 hospital iko namna hiyo. Na barua yangu niko hapa, Bwana Hassan. Barua yangu iko dated tarehe 8, nilisainiwa kwa hiyo ofisi. Nikaambiwa Ngoru, it's okay, tumeangalia pia picha zenu ziko sawa, enda mfanye maandamano na tutakuita hapa tena tuongee. Hiyo mheshimiwa, acha nikuambie, niliitwa siku ya pili, nikaulizwa mna manage hii kitu na akina nani? Nikasema sisi kama wanarika tumekaa chini tukasema ya kwamba hatutakaa tuone watu wetu wakikufia kwa hospitali ambayo inafaa kuwa na budget ya county, tulikuwa tunaangalia. Tulikaa chini na yeye akaniambia the second thing ambayo nitafanya, tengeneza route plan ya maandamano yenu, tutakuwekea ulinzi. Nilikuja tukakaa chini na yeye nikamwambia kwamba tuko na two areas ambazo tunataka kuingilia. Tunataka wale watu watatoka Kanyuambora kwa sababu iko eneo na inasafiwa na hiyo hospitali, watakuja tukutane pale Mission. Akaniambia iko sawa. Nikamwambia Lower Evurore watatoka hiyo njia kutoka huko Kamarandi na wengine watatoka pande nyingine yake kwa Mbiti. Akaniambia ni sawa, mkikutana hapo mtujulishe na mapema. Nikamwambia sasa tukitoka hapo tunataka kufanya yani watu wajue mahali tutakuwa tunaenda hiyo siku. Nilimwambia vizuri tutoka pale Mission tuende mpaka pale uwanja wa Mbuzi tuongee hapa, kwa sababu pia Kanjo imetuangusha. Wanaitisha pesa lakini hakuna kitu wanawafanyia hao watu. Tukasema Kanjo itafungwa hiyo siku, na hiyo ndio tulifanya. Hiyo nikisema hivyo, hiyo ni siasa.
Kitu ya pili nilimwambia tukitoka hapo tutakuja na maandamano yenye iko na amani, tutakuja mpaka Kamumo. Niko na hiyo drawing ambayo niko structured nayo. Tukikuja Kamumo hatutaongea, tutaenda straight mpaka kwa uwanja ya Mawe Stadium. Tuende pale tukunywe maji yetu, tukiongea mambo mbili tatu, ndio kila mtu akuwa anajua ile kitu tunafanya. Hiyo ndio kitu yenye tulifanya. Nikisema hiyo Bwana Hassan, hiyo nayo itaitwa siasa. Nilimwambia kutoka hapo tena junction ya Kiarida, tukitoka hapo twende Makena. Hatutaongea kwa sababu ni siku ya soko, tutaenda mpaka hospitali ya Ishiara, na hivyo ndivyo tulifanya. Tulipofika pale kwa ngeti kwa Hassan kama mkubwa wetu, nilipata OCS ambaye mwenyewe ndiye aliandikia barua. Aliniita akaniuliza, Bwana Ngoru, watu wako wako na amani, lakini nataka mfanye hivi, the last thing mtafanya, address the media. Nikamwambia hakuna shida, lakini kuna kitu tulikuomba. Tukikuja hapa tunataka at least watu 20 tuingie na media tu verify kama picha zetu ni za AI. Nikisema hivyo bwana, naambia Cicely haikuwa AI. Niseme kitu kingine ambayo ilitendeka pale, tuli address the media. After ku address the media, kuna Land Cruiser ilikuwa hapa ya whitish, imetoka Runyenjes, ilikuja huku ikakuja ikuwe imejaa. Hiyo ilikuwa hapa sijui ni Runyenjes ama ni Chicago, zikafuatana ngapi? Wakakuja nikawaambia, tafadhali, hao wananchi hawana kitu yote mbaya na nyinyi. Mnaona hakuna kitu tumebeba, tumekuja vile tuko na mikono yetu iko juu. Wacha tuongee na media, hata nyinyi mkuje karibu mtusikize. Walisema ya kwamba ondoa hii raia hapa. Kuna jamaa mmoja alirarua trouser yake. Nikauliza huyo mkubwa, mbona bro unafanyia ndugu yako hivyo akiwa anatetea haki ya mtoto wake ambaye atakuwa mgonjwa the following day? Niliambiwa toa ujinga hapa. Hiyo nayo niite ya kwamba ni siasa ya wale ambao hawataki maendeleo huku kwetu. Hiyo ni uadui ambayo tunataka kujengewa na watu hapa kwetu Evurore. Hii ni mbele yetu, hii ni kaunti yetu, lazima tusimame na haki. Kutoka hapa tulikuwa dispersed, tukaambiwa kwamba tutoke Ishiara na tuende. Watu wakasema hapana, enough is enough, wache habari ifikie mpaka Kasongo. Na watu walisimama wakafunga maduka na watu wakaandamana. Tunajuana kila mtu, hata ukiniuliza mmoja hapa nitakwambia ni nani, tunajuana. Hakuna mtu mwenye alikuwa ametoka mbali. Kwa hivyo huwezi niambia kwamba kuna mtu atakuja kuniibia kitu kwa duka yangu na ananijua. Sisi huku tunakuanga mpaka warogi. Tunajua, asante, hoya. Kuna kitu ambacho tunajua watu wangu, sikiza kidogo. Si mimi bado ni ule Ngoru. Si mimi ule Ngoru wa kitambo. Ule mwenye mnajuanga hana kitu. Mnajua na wateteanga. Nataka kusema kitu kwa Bwana Hassan. Sisi tunajua ukichukua kitu ya mtu huku, there is one thing ambayo inaweza kuzuia sana, isipokuwa kupelekwa jela. Unaweza roho ukuwe mwenda wazimu, upewe kazi ya kanjo bila malipo. Na hii nikisema hivyo Bwana OCS, tunataka kuambia wale maafisa ambao wametutendea hizi vitu zote hivyo, sisi hatutalala, lakini pia sisi ujue sisi ni warogi. Msipochukua haki yenu, msipotupea haki, hata sisi tutaenda mpaka tuhakikishe tumeingia kwa hizo nyumba huko ushago, hizo za hao warogi tuwaroge. Hii nayo hatuna kitu kingine ambayo nitakuomba nayo. Bwana Hassan, wewe ndio umekuja hapa kama mkubwa wetu. Hii information nataka ikufikie na ifikie Madam Cicely. Wananchi hapo wamekasirika. Mmetuahidi mambo mengi. Tumeenda pale tumeona abolition block ile inajengwa. Inakaa kama kitanda ya kulala wale vijana wanatahiri vijana sita peke yake. Is that an abolition block? Hiyo tunataka tutengenezee kitu mzuri. Tunataka kumpea ultimatum as an individual.
Maneno ya sisi tumemaliza. Achana na hiyo.
Cicily Mbarire, ukikuja huku kwetu Evurore, usikuje kuomboleza wale vijana umefanya wakauliwa. Nataka kupea mtu mwingine, nataka kupea mtu mwingine onyo. Bwana Josiah Tiriko, ukikuja huku Evurore, jua kwamba umetukosea. Nataka kupea mtu mwingine onyo. Bwana Ndani Mbongo, ulikuwa na njia ya kwamba ulikuwa unataka kutengeneza mochari kwa ile nyumba yako iko pale ukielekea Toshi, kwa sababu ulihamia Kashabari, unataka kutufungia pale. Nitasema nitaachia hapo kwa sababu mheshimiwa amesema muda ikiisha inakuwa imeisha. Wana Evurore oye! Bado mapambano, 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 bado mapambano, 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 bado mapambano.
Haya. Nataka kusummarize. Unajua sitaki kumpea, alafu aseme nimesikia hiyo yote. Swali ya kwanza iliulizwa na ule mzee kazi. Akauliza kutoka jana hadi leo uchunguzi umefika wapi? Hiyo ni swali number 1. Swali number 2. We, simutulie bro. Simutulie. Swali number 2. Huyu kijana ameuliza that Maandamano ya amani ambayo hakuna mtu ameshika weapon yoyote, live bullet inatumika under what circumstance? Hiyo ni swali very important. Number 3, na nikisahau mnikumbushe, si ndio? Swali namba 3 imeulizwa na imeulizwa na mtu anaitwa huyo kijana Ngoru, ameuliza barua aliletea OCS. OCS akasema ampee route, akapewa route, akaonyeshwa mpaka kona zote, na polisi nasikia walikuwa na wafuata kila mahali. Kwa hivyo walikuwa na nyinyi, wakaweka security. Ilifika wapi? Na hii ndio swali ipo, na hii ni swali ile itafanya turudi hapa tena. Ilifika ya mwisho, na hii ni very important, the steps zile mnachukua, kwa sababu hii police station na hakuna mtu ametaja mtu hata, polisi hata mmoja alikuwa involved. Mimi sitaki mtaje nyote, ni mtu mmoja akuje aniambie. Okay.
Mimi nilipigwa risasi na Mumo na ile bunduki refu Kidri ndio alinipiga naye.
Nani mwingine alipiga risasi katika hiyo maandamano? Eh?
Kiriongi.
The afande mwingine mfupi hivyo brown hivyo Mkikuyu anaitwa Morion.
Na mimi nitafuata mpaka kwa hadi mahali wametransferiwa. Mimi hii I want to address Murkomen and it's very important. Murkomen, umezoea polisi akiharibu hapa unamtoa unampeleka kwingine. Hawa wenye wanatajwa hapa, if there are no actions that have been taken, hata uwapeleke Turkana, tutakuja mpaka huko, si ndio? Because it's not acceptable. So what are the steps? Mimi kuna kitu nimesahau? Haya.
Hello? Wana Ishiara, please nisikizeni sasa, nimewasikiza.
Sawa.
One thing on behalf of the Inspector General, Deputy Inspector General, Regional Police Commander, we are here giving condolences to the family of our friends who lost life in this issue. Please, sikizeni mimi, give me time. Tunawapea poleni sana, poleni sana tafadhalini. Tunawapea poleni, poleni sana. Haikupenda kwetu sisi kupoteza wenzetu. Sikizeni kitu, hiyo ndio kitu ya kwanza. Nawapea nini? Poleni. On behalf of Inspector General, DIG, Regional, County, and mimi kama sub county commander. Poleni sana tafadhalini. Tafadhalini. Maswali ya kwanza.
Watafufuka kweli?
Maswali ya kwanza ile nimeulizwa na ndugu ya marehemu, sijui alikuwa anaitwa nani kwa jina. Ule alikuwa amekutangulia. Aliuliza, what steps have you done kwa ambao walikuwa wamesababisha kifo mandugu zetu? Nikamwambia uchunguzi unaendelea from that moment, kutoka bunduki yao na hiyo watu wametajwa yote, uchunguzi na iko idara tatu ambayo wafanya uchunguzi, nne for your information. Unasikia? It is in the progress. Sawa sawa, inaendelea. Please sikizeni mimi. Kitu ya pili ameuliza kama hospitali itapata dawa na nini hiyo. Sasa hainihusu mimi, hiyo ni mambo ya serikali na hiyo yote ni sawa sawa. Ya pili iko ndugu ameuliza swali ya pili, you have all the right kuandamana kuhitaji na tulipowapatia na mli notify, sikiza, na wakauliza na mkapatiwa barua na mkafanya lawful demonstration na picketing, sheria inakubali. You have all the right. Sikiza, Tafadhali please. Kwa hivyo kwa yale yale yametendeka, kwa yale yale yametendeka, it was very much unfortunate and we regret, and all states inachukuliwa kufanya uchunguzi yote is underway.
Kubwa. Yaani wanaua kijana hajafika hata 20 years.
There is no stone unturned kwa uchunguzi hiyo.
Kijana anjaonja maisha.
Sawa sawa. Hiyo ya kwanza, hiyo ndio uchunguzi inaendelea. You have the right of demonstration.
Piga risasi man. Piga risasi man. Knife man.
But it was unfortunate, life was lost and we are very emotional.
Yaani unapiga meno. Hapa. Hapa.
Na tunawapea poleni sana, poleni sana, poleni sana, please, poleni sana, poleni sana.
Hapa. Hapa. Hiyo risasi huyo alikuwa ama ni sniper, ama ni sniper, ama ni sniper. Tuambiwe ama ni sniper.
Tunawapea poleni, poleni, poleni please.
Hapa, hapa. Alikuwa amepima aje? Hapa. Mkubwa, tunataka tuambiwe kama kulikuwa na sniper, tuambiwe.
Kila kitu iko na formula, kila kitu iko na uchunguzi. Uchunguzi unaendelea, uchunguzi unaendelea mpaka sasa uchunguzi unaendelea, mpaka uchunguzi unaendelea.
Tuambiwe kama kulikuwa na sniper.
Kwa hivyo ile kitu mimi naomba,
Unaweza piga risasi hapa.
ile kitu mimi naomba, please,
Kwani ajibu swali? Sisi tunataka majibu.
that
Mheshimiwa, tunataka majibu.
one will be revealed by investigations. Hiyo ndio sababu ya uchunguzi. All those questions which you are asking is being investigated.
Uchunguzi gani?
Sawa sawa.
Chukua mic mheshimiwa.
Kwa hivyo mimi naomba
Chukua mic mheshimiwa.
na tena naomba msamehe kwa yale yametendeka.
Huyo mtu hakuna kitu anatuambia.
Please, poleni sana, poleni sana kwa yale yametendeka.
Ulizaje mkubwa? Unapiga risasi ya mdomo. Kwani wewe ni sniper? Huo ni sniper alikuwa hiyo risasi.
Please, mimi naomba poleni kwa yale
Huo ni sniper. Tunataka kujua kama kulikuwa na sniper.
yote utapatiwa yote.
Jibu maswali bana.
Kwa ile kitu uchungu nataka yote, hakuna kitu itawachwa kwa sheria, kwa mujibu wa sheria.
Buro. Nani sniper? Kwani alikuwa sniper? Alikuwa sniper. Alikuwa sniper.
Kwa hivyo
Huyu anatupotezea wakati huyu bana. Mukunji tunaumia roho.
sikiza, sikiza,
Kijana ametoka secondary last year na ameuawa.
sikizeni, sikizeni. Oh. Sikizeni, nyamaza.
Bendera tutoe kofia sawa. Yaani man tondwe nalilia haki yangu. Na tunajua kwa hapa. Tuweza. Yaani man kijana mgonjwa amemaliza secondary last year. Anjaonja hadi maisha mumemuua. Alafu mnakuja
Kwa hivyo ile kitu mimi naomba, ile kitu mimi naomba, tafadhalini sana, mkuwe watulivu.
mumemuua.
Uchunguzi unafanywa and we regret ile kwa ile tumepoteza mandugu zetu, na uchunguzi inaendelea. It was unfortunate, please, what I'm requesting you, wacha uchunguzi uchukue mkondo wake. Sote tunaenda, hata wale ataua ameua, kama ameua kwa njia mbaya, Mungu ako na yeye anajua. Sasa haki itatendeka. Kwa hivyo mimi nawaomba mkuwe watulivu na uchunguzi itendeke mpaka dakika ya mwisho, uchunguzi itafanyika. Sawa sawa, mkuwe watulivu, uchunguzi utafanyika, uchunguzi utafanyika. Kwa hivyo give us time please. Please, please, I'm asking you. Please, please, please. Mkuwe patient. Mkuwe watulivu. Hakuna bullet.
Haya. No, utasema kwa nini live bullet?
That one, why live unit was used, investigation will reveal. Eh? Mimi I can't say. I was not there. I wasn't there. The circumstance which forced them to use live bullet is going to be revealed. Sawa sawa? Yeah, me, I wasn't there. Uchunguzi itareveal. Sawa sawa? I wasn't there. Ndio nasema uchunguzi itafanyika.
We, Ishiara oye. Ishiara oye. Ishiara oye. Bwana Molo.
Ana address kwa nini nakuwa?
No, ngoja kidogo bro. Mimi Molo nataka kuambia hivi. Please. Unajua ukiona mimi hapa, ujue hii kitu ni serious.
Ukiona mimi niko hapa and you know we are capable of doing a lot of things. Lakini watu wamekutreat na heshima ama hawajakutreat na heshima? And let me tell you, Molu, mimi niko sure na niko sure na naweza sema hapa niko sure. Hakuna kitu imefanyika so far. Hiyo naweza sema ukweli. Ngoja, ngoja, wacha nijieleze. Unajua mimi na represent. Mimi niko sure Molu, hakuna kitu imefanyika. You are trying to calm the situation ili watu wafikirie wamesahau. Na unajua the good thing, order, order. Wewe ndio sasa tumechukua kama baba yetu, na mimi niko hapa. Wewe ni umeniambia rank yako ni assistant senior superintendent County of Embu. Is it true? Ukweli ama uongo? Mimi nataka kuambia Molu, leo tumekuja hapa na amani, tumekuja tumewasikiza, na wacha nikwambie, what I will not allow ni damu ya hao vijana wawili. Na I want to say this before God, that the blood of those two young men cannot be taken in vain by police officers that have misused their weapon. Mimi nasema hiyo, nikisema we might not even need a police station here if the work of the police here, who are not here now, we are addressing people from another area wenye wanafaa kutuchunga. And you know, unajua watu wengi sana wanaona mimi napiga siasa. Mimi sipigi siasa. Mimi naongea kitu yenye iko kwa roho yangu. Na ukiona nimesimama na kitu, I believe in it in an extent where I can lose my life because of it. I want to say this. It is not the first time Embu imepoteza vijana kwa mikono ya polisi. We had Kianjokoma brothers. During COVID, those young people walikuwa wanauza pork, nyama ya nguruwe, na hiyo ndio ilikuwa biashara yao. They were not drinkers, they were not rapists, they were not thieves. Hawajachukua pesa ya SHA, hawajachukua pesa ya bodaboda 10 million, hawajachukua anything ya wananchi. But those guys died in the hands of police. Hii ya Ishiara Boys, this one we will not allow it to go away. Nataka kubadilisha schedule yetu kidogo. Nilikuwa nimesema 2 weeks. Ngoja, sikizeni, order. Nilikuwa nimesema 2 weeks kwa sababu kwa akili yangu nilikuwa nafikiria hao watu wamekamatwa, lakini nimejua hawajakamatwa. So Tuesday ni lini? Tuesday. Tuesday tunakuja hapa. Tuesday tunakuja hapa. Order. Tuesday tunafanya nini? Tuesday tunafanya nini? You tell a friend to tell a friend that Tuesday tutakuja hapa. I want to say this. Mimi am a lawmaker and I'm a member of parliament. My work is to even supervise and ensure the work of the police is done. I want to say this. Tutakuja hapa Tuesday. Tutakuja hapa Tuesday. Kwa sababu the reason why, Bwana Molu, I cannot believe investigations zinafanywa, hawa vijana wote wameumia, hata hawajaandika, hata P3 hawana, hata nasikia walienda level 5 hawakuandikiwa hata receipt. Ati wanatreatiwa, wanaambiwa endeni hivi, there is nowhere they can stand in a court of law and say walipigiwa risasi. Na niko hapa na wakili who I want us to conclude hii meeting na yeye, kwa sababu hata sisi raia we have a responsibility ya kupeana information. Kama Molu hajachukua information yoyote, na nilikuwa na expect the first word you say ni wale watu wako na information on what transpired wakuja waandike statement. You never say that. That's why nikaona ni kipindi ambayo mnafanya, lakini hii inafanyika. Hii lazima wa investigate. Hii lazima wa investigate. Hii lazima investigate. Hii haiendi. Hii haiendi. Tutazika vijana wetu. Bwana You have a son or a daughter. I want to address you because out of all the police officers, wewe ndio umepata guts za kutu address. You have a daughter or a brother or a sister or a son. I know you have. If today your son died in the hands of police officers with bullets, live bullets, with live bullets, I know today you could not leave any stone unturned to get the justice for those people. So, jeshi mpo. Leo tunamalizia hapo. After nimepea wakili atueleze how to prepare for a mass case for these two people of We sarakasi wacha kidogo kwanza.
Tuesday.
Hii ni serious sana. Wakili, take us round, tuambie kama kuna mtu ameumiwa anafaa kukua na hii na hii, ili tukue na kesi sawa sawa yenye itasimama. Na ukimalizia, mimi naombesha, nilikuwa nimesema watu wapangwe, lakini sijui kama wamepangwa, lakini oh, nimeambiwa inakam. Tunaungulia hapa, hatutoki hapa, hii ni area yetu. Then tukishaomba tuende nyumbani tuomboleze vijana wetu. Mimi nimeona time imeenda sana, sitaweza kwenda kwa ile familia ingine. Nitaenda ni hapa. Okay, nitaingia mguu tu, ni karibu. So nitaingia hapo nione mama ama mzazi wa huyo kijana, then nataka wakili atu take through. Then Bwana Molu, we will be back here on Tuesday. We will demand. And we leo tumekuja na amani. Tuesday hata mulete police station mzima ya kila mahali Embu, hawatatuzuia. Tutakuwa wengi zaidi. So bwana wakili, huyu kijana anaitwa wakili
Tuesday.
Wakili Kongo. Sawa sawa. Wakati mimi nilishikwa nikaitwa terrorist, alikuwa mmoja wa kunitetea. So nilikuja na yeye kwa sababu najua mitego vile iko. Unapata kijana ameumizwa na polisi, lakini kwa sheria hana kitu ya kuonyesha. Bwana Kungu, tafadhali. Na hii kesi ni free, mimi ndio nalipa kila kitu ambayo inaitishwa ili hao watu walipe.
Ishiara oye! Ishiara oye! Gen Z power! Comrades power! Asante sana. Kwa majina mimi naitwa wakili Patrick Kongo na mimi ni mmoja wa mawakili ambao wanafanya kazi na Mheshimiwa Mukunji. Mukunji eh? Mukunji ya. Ya kwanza nimesikia ya kwamba kuna vijana na mmoja wao namuona hapa walipigwa risasi wakaenda hospitali na hawakupewa hata receipt. Hawakupewa hata nini? Tunataka document zote za hospitali kama ulienda hospitali. Kama hawakukupatia any document urudi huko. Sawa sawa? Ulipewa document yote?
Yaani hakuna kitu nilipewa, lakini nilienda pale. Alafu nikaenda Embu.
Urudi huko upewe makaratasi ya hospitali. Sawa sawa? Ya pili, wale ambao walipigwa risasi na risasi bado ziko kwa mwili, hizo risasi msipatie mtu yoyote, mkae nazo. Tuko pamoja? Kama kuna watu wako na risasi kwa mwili, hiyo risasi isiende mahali popote. Hiyo ni evidence. Tuangu wengine au Ishiara oye! Ishiara oye! Ya tatu, kuna maswali mengi sana mmeuliza hapa na Bwana Hassan amejaribu lakini hajatupatia majibu. Tunataka kusema hivi, hii nchi iko na sheria. Hii nchi iko na nini? Hii nchi iko na nini? Hii nchi iko na katiba. Iko na nini? Kuanzia kesho, sisi kama mawakili na mawakili ambao tumepatiwa kazi na kiongozi wenu, tunaenda kule kwa IPOA na tunaenda kule kwa Internal Affairs wa polisi. Tuende tujue kama hii uchunguzi tunaambiwa imefanywa, kama ni kweli imefanywa ama haijafaa. Tuko pamoja hadi hapo? Tuende huko kesho ama tusiende? Tuende huko ama tusiende? Kwa hivyo tutaenda kwa IPOA, tutaenda hadi kwa Internal Affairs na tupatie mheshimiwa wenyu report, ili the next time anakuja kuongea na nyinyi Awaambie kama kuna faili imefunguliwa hawa watu ama ni kipindi tunapigishwa. Tuko pamoja? Na hiyo yote na waahidi haki ya mama. Sisi watu chezi. Si tulitetea huyu jamaa mpaka akatoka nje? Si mko naye hapa? Hii nayo tunafuata mpaka mwisho. Hadi mpaka wapi? Tunataka kusema hivi. Hapa Kenya tunakuanga na what we have, tunaitanga wildlife conservancies. Ukiingia katika msitu uue simba, hautalala kwako hiyo usiku. Ni kweli ama ni kweli? Si utakujiwa? How comes binadamu anapigwa risasi anakufa na huyo jamaa ashikwi, tuambie ako ndani? Hiyo ni ungwana? Hiyo ni ungwana? Tunataka kupeana hakikisho. Na hapa tunataka kupeana Ishiara declaration. Hii kesi hatutaachana nayo. Tuko pamoja? Kwa hivyo wale watu ambao wameumia, makaratasi muweke vizuri. Kama kuna watu risasi ziko kwa mwili, hizo risasi msipeane. Hiyo ni ushahidi. Tuko pamoja? Sisi kuanzia kesho tuko IPOA, tuko Internal Affairs. Tuende tu confirm kama kweli kuna uchunguzi inafanywa, kwa sababu lazima someone has to pay and someone has to go to prison. Asante sana. Thank you.
Ili unajua ni vizuri niwaeleze, mmeambiwa hivi, mtu yote ameumia akienda hospitali, hata utreatiwe free, uitishe document. Na kama hujapewa document, huyo ni Karida anajaribu kucheza game zake za upuzi. Muendee, utaendea. Na ukikosa kuendewa uniambie, ama uambie Mwaniki, ama uambie Njama. Tunasikizana? Niko kate guo. Leo ni yetu tia ni Tuesday bai. Tumesema ni Tuesday. Na Tuesday zote tukutane. Hata wakili akuwe wapi? Hapa, si ndio? Ili atuambie kwenye ameenda kwa IPOA amepewa ripoti ama hajapewa. Yes. Niko kate guo. Haya, we Edwin, iko maneno inachukua muda au iko hapa? How many minutes? Ai, imekuwa mingi bana. Ai, imekuwa. Ade? What? Oh, 5 minutes. 5 minutes iko sawa, hata hiyo ni ya maombi, si ndio? So Bwana Molu, we have a date with you on Tuesday. Sawa sawa. Hiyo sasa hata hiyo ni confirmed kwa sababu mimi ndio nimesema. Na nimesema mbele yako. Umesikia? Tuesday we are here. Tuesday we are here. Tumesikizana? Sisi we want justice. Haya, mimi nataka tuombe. Mimi nataka tuombe.
Tutaomba tukitoka kwa matanga, twende kwa kina Mjue. Tutaomba hapa tukiachana.
Oh, kwanza tuende kwa Joy.
Tutaomba hapa tukiachana wote.
Na haya, sawa sawa. Number one, hakuna ndururu tutatoa kwa serikali ya kaunti kama watu wa Ishiara. Hakuna ndururu itatolewa, watu waingie kwa soko free kutoka leo na Tuesday. Majamaa oye, tukutane hapa.
Haya tu naambiwa badala tuombe kwanza tuende kwa kina nani? Naitwa nani? Masendo. Twende.
Tuesday, Tuesday, tunarudi uwanjani. Tuesday, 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 tunarudi uwanjani.
Huko lazima tuingie.
Tuesday, tunarudi uwanjani. Tuesday, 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 tunarudi uwanjani.
Ai, si ndio, si tunatoka. Nina hapa ndani.
Jumanne, Tuesday, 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 tunarudi uwanjani.
One time, hata watuue. Ni one time. One time hata watuue. One time. Hata watuue. Money life, Jesus life, hata watuue ni one time. Sikuzombo, one time eh. Huyo Karita bwe ni one time. Unaua brother yangu kwa nini bana? Injinia jamaa amesoma, hajakosea mtu, hajashika kitu, unaua ya nini? Unaua nini man?
Walifanya kitendo gani ili Amefanya nini?
Unaua nini man? Jamaa alifanya nini?
Hawajachoma, hakuna kitu walifanya.
Jamaa hata hajaoa. Na mnaua.
Ni jambo siku zombo. What were they protecting because they get bandits?
One time. Hata ni one time.
What were they protecting there? If they found they were supposed to protect nothing.
Tulikuwa hivi jana.
Nani ako na bunduki hapa? Nani ako na mawe? Nani ako na mawe hapa?
Nani ako na rungu?
Nani ako na mawe hapa? Piga wote. Nani ako nayo?
Hakuna bwana. One time, one time. One time, one time. One time. Yaani jamaa mnaua kijana mdogo tu. Kijana mdogo mnaua.
Mheshimiwa, imagine
Usiku. Unaumwa na dawa, unaumwa na
Tukae kanda.
Ishara hakuna hata pitu.
Alafu ukiongea unapigwa risasi.
Ishara hakuna hata pitu. Hakuna hata pitu ishara.
Ukiongea unapigwa risasi. Hakuna condom.
Hakuna hata kondom.
Hakuna condom. Bwana nini?
Hakuna hata kondom.
Hakuna condom, hakuna ya Rabi.
Hakuna.
Hata panari hakuna.
Ukienda unatuma kwa mkono. Hiyo ni nini? Wewe kutoka bwana. Sio. Hata hakuna vitu. Mandeni zako wanashinda kulia shinda.
Nani amepigana?
Basi wendo kau.
Ya,
Neke. Ebige neke. Neke. Ate pite bati wendo thibitari.
Oya, oya, oya. Kaeni vizuri ndio.
Amenye wajaguza nyati marinyeti. Wameguza nyati marinyeti. Uguo. Mumware yakwa matonya tugacemania nake kũ nĩguo. Tuesday. Waheshimiwa Tuesday. Mheshimiwa Mumo tukutana naye Mandera ni yeye. Hata aende wapi? Ni hivi. Huyo tu ndiye tunataka. Huyo tu ndiye tunataka huyo.
No akukuke nene ni kuria hongo. Huyo hata si Mkenya huyo. Hapa.
Hapo hapo.
Hapo kwa brother yetu. Mheshimiwa.
Hapo hapo, tuingie hapo. Wewe na nini chukue? Na kama wewe uko kwa serikali, tafadhali umechaguliwa. Siku ya mazishi mwisho wako ni hapa.
Kwanza hiyo karida ikuje mazishi hiyo. Tunamgonja. Huyo tunamgonja. Watu na wangonja hao. Manu acha kuja mali nyeti. Hiyo ni mali nyeti. Yaani maana yaani hatutaiona majenda tena. Hatutawahi ya mtu.
Kwanza majenda nyuma akona simu unaweza hii mkono.
Majenda hapa nyuma. Unaweza ingiza mkono hivi. Hiyo ni nini? Kwanza huyo mumo.
Wako
Tunajua walipata kura.
Ate thibitari ngima ate nũrathiĩ ũkĩrora gũtena firumu.
Gũtirĩ konda
Thibitari
kũraragwo kuguo ũguo ni uma.
Nginya konda mwitekuo.
Tamu ni tamu. Kasongo nyumbani tamu ni
One time, one time, one time, karibu
tamu ni moja, tamu ni moja. Kwa Kasongo tamu ni moja.
One time. One time. One time. Ni mbaya. Ni mbaya. Ni mbaya.
Ndugu yangu
Wewe majenda.
One time.
Ona sasa, one mokamure. Ati aongeze na one mokamure. Anafikiria ni mchezo kwako.
One time.
One time. One time. One time.
Haya, watu watulie.
Tuko sawa, tuko sawa.
Hapa ni maombolezo.
Hatuna
Bado.
Sasa imepita bro.
Yo. Na nyimbo hiyo itungwa renge mheshimiwa. Itungwa waro renge. Itungwa renge waro. Itwike enrich. Yes. Tukuna wa waro. Hata tutaki police station.
Makethakari na
Hao polisi wamekuja hapo kufanya nini kama ni kukuja kutuua? Mheshimiwa, sasa sikia tena na fitina tena. Washatuanza. Washatuanza. Waite hata GSU leo. Leo waite hata GSU.
Hapa tulikuwa tunafaa kumuuliza.
Kwanza kaliko mwana
One time.
Tasosho yuko.
Mpaka cheche wako. One time. One time. One time. One time.
OCS apigwa kitu.
One time. Hiyo si haki hiyo.
Kabla no ataka randa ke chia chimba.
Thiĩ vau, thiĩ vau, thiĩ vau mũtongoria arĩ vau. Ah, ũguo rĩu. Vau mũtongoria arĩ. Ĩni.
Wataka kukinya haraka eh?
Pole pole, tunaomba pole pole tafadhali. Tafadhali pole pole.
Sawa sawa.
Mheshimiwa, tafadhali pole pole.
Sawa.
Hatutaki vurugu.
Karibuni, karibuni.
Hodi. Habari yenu? Wewe, wacha huyu mama yake, usipige picha hapa. Hatutaki hiyo maneno, sawa?
Sawa.
Nani?